Mtoto Idrisa Ali mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Princess Gate jijini Dar es Salaam, amerejea nyumbani kwa wazazi wake baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Septemba 26 mwaka 2018. Idrisa alirejea nyumbani jana Aprili 12 majira ya jioni, huku wazazi wake ambao walikuwa tayari wamekata tamaa walimpokea na kujawa na furaha iliyotoweka kwa kipindi kirefu. Tangu Septemba 2018 siku alipotekwa hadi Aprili 2019 alipopatikana, Idrisa amefikisha siku 198 za kuishi mbali na familia yake huku akishindwa kuendelea na masomo. Baba mzazi wa Idrisa amesema jana jioni mama mzazi wa mtoto huyo Leila Kombe alipokea ujumbe kutoka namba asiyoifahamu na kuelezwa kuhusu kutafutwa na mtoto wake. Hata hivyo hakuamini kwa kuwa ameshapokea ujumbe wa aina hiyo mara nyingi na kumtaka mume wake apige namba hiyo. Namnukuu, "Nilimpigia akaniambia yupo Ubungo na kwamba mtoto wake aliomba ampigie lakini ameshaondoka akielekea nyumbani kwao Tegeta," amesema baba wa mtoto huyo. Baba wa mtoto huyo ameendelea kusema kwamba hakuamini, lakini kama miujiza, saa 1 jioni aliona pikipiki ikiingia nyumbani kwake ikiwa imempakia kijana wake. Namnukuu tena, "Bado siamini kama amerudi nyumbani. Tumekuwa kwenye giza nene kwa muda mrefu sana." Mzazi wa mtoto huyo amesema mwanaye amebadilika na kuwa mrefu huku akiwa na nywele nyingi, inaonekana hakuwahi kunyoa tangu alipotekwa. Akiendelea kuhojiwa ni kwa namna gani ameweza kuachiwa alikotekwa, Idrisa amesema kuwa kuna kijana mmoja alimsaidia kumtorosha, alimpatia nauli akimtaka aende Dar es Salaam kwa wazazi wake. Idrisa alitekwa Septemba 26 mwaka 2018 majira saa 11 jioni akiwa anacheza na wenzake eneo la Tegeta Masaiti wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo alichukuliwa na dereva mwanaume aliyekuwa katika gari aina ya Toyota IST. Dereva huyo alitoa kichupa kidogo kinachodhaniwa ni spray na kumpulizia mtoto huyo na kumwingiza mlango wa nyuma wa gari na kuondoka naye.